Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa tuko nyumbani kwangu Abdurrahim Muhammad Saidi hapa kwa kupata kifo cha ndugu yangu, mpenzi wangu, shemeji yangu, mdogo wangu Alustadh Almujahid Abdallah Mbwana ambaye amefariki Moshi. Mpaka dakika hii ni mazishi hayajajulikana kwamba yatakuwa saa ngapi Nairobi, lakini kitu cha kufurahisha ni hawa ulamai wa Mambazawi wameona hapa, Ustadh Alalim Haji Yaqub Habib Alarif Alalim wetu mpenzi wetu Habib Arif Albid Almujahid Alkabir Alustadh Fadhil Umar wa hapa, Alustadh Alfadhil Abdallah Saleh Abdishekhe wamekuja kumtaazii hapa kwa rafiki yao mpenzi wao, na wameniambia hivi karibuni haipati hata wiki fulani walikuwa pamoja Nairobi, tena wakazungumza sana. Habib Arif akampa kama yeye ni mkubwa ni mdogo, akamwambia hapa katika hafla leo utazungumza. Sasa ndio wamekuja hapa kunipa ile habari alikuwa kumtaazii, na mimi na nimekubali taazia yao inshallah, na ya takriban watu wa Nairobi wote kuambia azamullah ajrakum. Hapa na Habib Arif kidogo nitaka tuongezee machache katika miongoni mwa machache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albaqau lillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twasikitika sana kwa kuondokewa na mwalimu wetu, mkubwa wetu, kwa upande ni ndugu yetu Al-Ustadh Abdallah Mbwana, na tumeshirikiana naye mingi katika mambo ya ilmu, katika mambo ya dawa, na alikuwa ni muhibi wa watu wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni muhibi sana wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa ni muhibi wa ahli albaiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ni pigo kubwa na ni msiba mkubwa kwetu sote, hasa na hasa kwa watu wa Nairobi. Na sisi pia twakumbuka tulipokuwa bado ni vijana, tukenda Nairobi tukishukia kwake, tumekaa kwake siku nyingi. Alikuwa akitutukua, akitupeleka huku na huku, akitutembeza, lakini wakati ukisha kufika Mwenyezi Mungu amejalia afe ugenini, na mauti ya ugenini ni shahada. Twamshuhudia kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema, ni mtu mzuri, na inshallah shahada yetu hii iwe ni yenye kukubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bahati nzuri kama alivyosema ustadhi juzi juzi katika Ihda Sharia, nafikiri tarehe 21 kama sikosei ya Disemba, tulikuwa na Ihda Sharia na hafla ya madarasa yetu Al-Ghanna Al-Islamia, na yeye akatusharifisha katika hafla hiyo, tukawa na yeye na alikuwa na nishati sana mpaka tukamuomba akazungumze, na akazungumza mazungumzo mazuri sana. Na ukitaka rejea katika zile YouTube zilizorekodiwa utaona. Twamuomba Mwenyezi Mungu amrahamu, amuweke pema, amjalie kabri yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu awape sabri watu wake wote kwa jumla, wake zake, watoto wake, familia yake. Na sisi hapa hasa tumemkusudia mzee wetu na shekhe letu na kiongozi wetu Al-Ustadh Abdurrahim Muhammad Saidi, yeye ndiye mzee. Mwenyezi Mungu naye ampe sabri, na tuliokuweko nyuma Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Na haya ndo ya kusomwa, amefariki na watu wanamtaja kwa wema, na mimi na wewe kesho tutaondoka, tutatajwa namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kabri yake iwe ni raudhatan min riyadhil janna. Allahumma iftah abwab as-samai li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafi al-ardh an janbayhi, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin la tu'adhibhu, Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin la tu'adhibhu.
Allahumma bihaqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin la tu'adhibhum. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Shukran Allah, shukran, shukran. Ahsan Allah.